Thank you for joining us today. I want to wish you a Merry Christmas and Happy New Year. May you enjoy these messages of Christmas from men and women of God. God bless you as you listen.
He arrives here and he sees there ule mtu ndio, that guy is there.
Anafika hapa akakuta yule mtu ambaye aliangukia mikononi mwa waovu,
And he was beaten and the man was almost dead.
na yule mtu alikuwa amepigwa karibu kufa.
Surely this one you cannot even mistake for a robber himself. He was somebody already beaten.
Huyu mtu alikuwa tayari amepigwa.
So you couldn't mistake him for somebody who could steal from you
Haungefikiria huyu anaweza kukuibia.
or a pretender.
Huyu mtu ameisha kabisa, amepigwa, hana nguvu.
So instead of coming to help him,
Badala ya kuja kumsaidia,
if he was at that entrance
kama alikuwa pale kwa kiingilio na anakuja njia hii,
and he's coming this way, and the beaten man is lying here,
na yule ambaye amepigwa ako hapa, badala ya kuja hapa
instead of coming here, he deviates his path.
akabadilisha njia,
And maybe he was going this way.
na labda alikuwa anapita pale, akazunguka akamwepa,
So he will go round and go to, just avoiding this guy.
akimwepa yule ambaye alikuwa anahitaji msaada.
That was the story of what the Levite did
Na hivyo ndivyo yule Mlawi alifanya,
and what the priest did.
na vile ambavyo yule mhubiri alifanya.
And then we are told about the Good Samaritan.
Na tunaelezewa kuhusu Msamaria mwema.
The Good Samaritan sees the man
Msamaria mwema aliona yule mtu
and has pity on him.
na akamhurumia,
And he goes down and dresses his wounds.
na akaenda akahudumia vidonda vyake.
He puts oil on it, and I think wine is supposed to cleanse it.
Yes.
He cleansed it and then put oil.
Akatengeneza vidonda vyake kwa kuzipaka mafuta na divai,
And then from there, he lifted him up
na baada ya pale akamuinua, akamweka kwa punda wake.
and he put him on his donkey. If he was the one seated on the donkey, it means now he's the one going to walk.
Kama huyu mwenye punda, huyu Msamaria mwema ndiye alikuwa anapanda punda, ilibidi ashuke ndio ampandishe yule ambaye ameumizwa.
And he takes him to an inn
Akampeleka kwa hoteli,
where he put him to stay.
akamweka pale atulie,
And then he paid the bill
na akalipa bili za hiyo hoteli,
and he asked the attendant to attend him.
na akamuuliza mwenye hoteli aendelee kumhudumia.
And when he comes back, if there are any excess bills, he will still clear.
Na wakati atarudi, kama kuna pesa zaidi atakuwa ametumia, atamlipa.
And that's what Christ gave as a good example of a good Samaritan.
Na Yesu akapeana mfano huo kama mfano wa Msamaria mwema.
Now the ball is on our side.
Sasa mpira uko upande wetu.
What do we do? Before we can even get out to those lost ones, what do you do to even your neighbor next to you there?
Je, hata kabla hatujafikia wale wamepotea huko nje, wale ambao tunakaa nao tunahusiana nao vipi?
What do you do to the person in the same service or same church with you?
Unafanyia nini yule ambaye mnahudumu kanisa moja?
Are there people in your midst suffering?
Je, kuna watu karibu nawe wanaoteseka
And you are taking a corner with words by giving excuses and going away.
na umekwepa kuwasaidia kwa kutumia visababu? Hayo sio yenye Mungu anatarajia kwako.
God expects you to attend to that neighbor of yours.
Mungu angependa uweze kuhudumia huyo jirani yako
Whether in deed or in resources or in knowledge or kama ni kazi,
kwa njia ya kimawazo, kirasilimali, kifedha na njia nyingine yoyote.
what would it benefit you if somebody next to you, because it's a neighbor, you sit with them, you don't get to understand them, you go home, that person goes to sleep hungry, and you've been with them there.
Je, itakufaidi nini kama uko na jirani ambaye amepungukiwa na wewe uko na njia ya kumsaidia, lakini unamwachilia tu anaenda kulala njaa?
That is ignorance,
Hiyo ni kutojua,
or maybe what we say that there is no love in such.
ama kwa njia ya kusema ukweli ni kwamba hakuna upendo.
And the resources you have,
Na rasilimali ulizo nazo
God has entrusted them to you.
ni Mungu amekupatia.
Don't be like that man
Usiwe kama yule Mlawi
who went and went away.
yule ambaye aliepa.
Yeah, and then also the priest.
Na yule mhubiri pia.
And I use these ones to us because it's talking about the people in the church.
Hii maneno inaongea kuhusu watu walio kanisani.
Yeah, and then we should take care of them. I personally have a personal ministry, though it's just coming up.
Mimi mwenyewe niko na huduma ya kibinafsi isipokuwa inaendelea kukua.
And I have been moved by, because what I do is I have a fellowship for single mothers.
Ya, nimesukumwa na mahitaji ya wale wazazi ambao ni mzazi mmoja.
Single mothers, si mzazi, mama.
Single mother. Mama, hakuna single mother ya mzee.
Single. Hakuna single father. Sitaki single father. I don't want single fathers. I'm not dealing with them.
Wow, basi nimekupata. Mzazi wa kike.
So I'm working with them.
Ninatembea nao
But they have a lot of challenges.
na kuna changamoto nyingi.
So in case you have any around you,
Kama kunao katikati yenu,
just try to follow and understand if there is anything you can do.
fuatilia uone kama kuna njia unaweza kuwasaidia.
God has entrusted you.
Mungu
It will
amekuaminia.
not be fair for you to go sit like that rich man in the Bible who felt like he had enough in the stores.
Usikae kama ule tajiri ambaye alisikia kwamba amepata kila kitu
And he went and sat and said, "My soul, eat and make merry."
na akaenda akasema, nafsi yangu uko na vingi vya kukula katika maisha, kula na uburudike.
And again, even those resources, when you help a neighbor,
Na hata rasilimali ambazo Mungu amekupatia ukisaidia jirani,
I think in that way you are behaving like the three guys who are given the talents and the one who was given the five. He multiplied it. How do you think he multiplied it? Yours you want to keep in?
Katika hiyo tunaweza kukulinganisha na wale watu walipewa talanta, yule alipewa 5 na yule alipewa 2, kwa maana walifanyisha kazi.
Yeah. So as I talk about that, I will not just finish everything on that because time is gone.
Ya, nitaelezea lakini sitaelezea kila kitu kwa ajili ya muda.
So a neighbor again.
Kwa hivyo turudi kwa jirani tena.
Again, a neighbor who does not know the Lord.
Yule jirani ambaye hajui Mungu, umefanya nini kumuhusu?
What have you done about them? Do you just give excuses?
Je, unapeana tu sababu
Eh? Huh? Wachana na huyo. Huyo hata hawezi okoka.
kwamba yule hawezi okoka?
It is not up to you.
Ni kwa maana kuokoa si kazi yako.
We have heard from Teacher Matete
Tumesikia kutoka kwa Mwalimu Matete
that you, and even Nicholas, that success is in witnessing
na Nicholas pia. Kufaulu katika uinjilisti
is simply taking the initiative
ni kuchukua jukumu kushiriki Kristo katika uwezo wa Roho Mtakatifu na kuachia matokeo Mungu.
to share Christ in the power of the Holy Spirit, and you leave the results to God. So never say some cannot agree completely to accept Christ.
Kwa hivyo usiseme mtu hawezi okoka,
It is not you to determine.
kwa maana sio mwanadamu anaamua nani ataokoka,
It is not even you to convict.
na hata sio wewe unashawishi.
So the Lord expects you to go and witness to them.
Kwa hivyo Mungu anatarajia uende ukawahudumie kwa neno la Mungu.
And then who is a neighbor then?
Na basi ni jirani ni nani?
The neighbor is, in this context,
Katika hii hali tumesoma,
the neighbor was somebody who was not known to the priest nor the Levite.
ni jirani huyu ni yule mtu ambaye hakuwa anajulikana na huyu mwenye aliangukia mikono ya wakora.
So I think when we Africans, or some of us, talk about neighbors, we think of the one next to me in my vicinity.
Mara nyingi katika mazingira ya Kiafrika tunafikiri jirani ni yule mtu ako karibu na wewe.
But I see a neighbor as anyone who is you can reach out to.
Kwangu ninaona kwamba jirani ni yule mtu unaweza mfikia.
If you meet a European, you will not say that is not my neighbor.
Ukimfikia mzungu hautasema huyu si jirani yangu.
So a neighbor is anyone within your reach.
Kwa hivyo jirani ni yule mtu unaweza kumfikia.
Anyone within your reach, and that reaching, you can reach anywhere.
Na katika hiyo kufikia unaweza fika pahali popote.
Because Acts 1:8 says you start from Jerusalem,
Kwa maana Matendo ya Mitume 1:8 inasema tuanzie Yerusalemu,
tuende Judea, we go to Judea,
Judea, twende Judea, twende Samaria na twende kwa mwisho wa dunia.
we go to Samaria, and then to the ends of the earth. So even those in the ends of the earth are our neighbors.
Kwa hivyo hata wale wako mbali sana ni majirani wetu.
Those other religions are our neighbors.
Wale ambao wako katika dini zingine pia ni majirani wetu.
Yeah, and so why we talk about life ministry today,
Na tunapoongea kuhusu ministry ya maisha ama life.